E bana, alichoweza kukifanya Harmonize kimeweza kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Anyway, tunajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na posti ambayo Harmonize ameweza kushare ya Alikiba kwamba tayari The Only One King ametoa albamu yake, kwa hiyo support ni yetu sisi, lakini pia Big Tune, unaona eh? Yes, kwa ajili ya albamu hiyo ya The Only One King. Sasa Harmonize alivyoweza kupakia hivyo, maswali yameibuka mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa tunasema kutoka kwa Harmonize, tunasubiri kama Harmo akitoa albamu yake, je, Alikiba ataposti? Unaona atamsapoti kwa sababu Harmonize ameweza kumsupport kwa namna yake, unaona eh. Kwa hiyo tunasema kwanza kabisa congratulation kwa sababu The Only One King ameweza kupewa heshima yake na wasanii mbalimbali wakubwa. Sawa mziki nchini Tanzania, Official Kiba ameachia rasmi albamu yake mpya Only One King. Albamu hiyo ina jumla ya ngoma 16 iliyowakutanisha wakali kama vile Patoranking, Black Diamond, King Rudy pamoja na Khaligraph Jones na wengine wengi, akiwepo pia tumesikia ngoma yake pamoja na Nyashinski. Hivyo hii ni albamu yake ya tatu ikizifuata Cinderella ambayo ni ya kwanza pamoja na Ali King for Real ya pili. Unaona, sasa watu wanaanza kusema jamani, mi kiukweli nimeikubali ni Teke, unaona ambayo ameweza kufanya Alikiba pamoja na Black Diamond. Sasa watu wengine wanasema amna, mimi nimekubali Ndombolo, amna, mimi nimekubali Utu, amna, mimi nimekubali Washa, amna, mimi nimekubali Salute ya Rude Boy pamoja na Alikiba, no, mimi nimekubali Jilas, no Infidele. Yani kila mtu anazungumza ya kwake, lakini ukweli ni kwamba kuna track 16. Ya kwanza ni Oya Oya ambayo tayari ameachia video yake. Kuna ya pili Amor, kuna ya tatu Tamba ambayo yuko Abdukiba, K2J na wengine wengi. Kuna ya nne Jilas pamoja na Mayokan, kuna ya tano Staki Tena, kuna ya sita Salute pamoja na Rude Boy, kuna ya saba Washa pamoja na Nyashinski, kuna ya nane Infidele, kuna ya tisa Bwana Mdogo pamoja na Patoranking, kuna Habib T pamoja na Khaligraph Jones ambao ni ya 10. Kuna ya 11 ambao ni Gimme That, kuna ya 12 ni Teke ya Black Diamond, kuna ya 13 Lemi pamoja na Sauti Sol, kuna Utu ya 14, kuna 15 Ndombolo, unaona kuna ya 16 Happy ambako Ndombolo tushasikiliza, unaona Infidele, Jilas, Salute, tukaona moto wake. So Alikiba kiukweli tunajua ni ngoma nyingi amedrop. Ni ngoma gani unakubali kutoka kwenye albamu hii? Wewe mwenyewe nakupa fursa ya kuweza kuzungumza ni ngoma gani ambayo unaikubali kutoka kwa Harmonize. Tunasubiri tuone vingi ambavyo vitajiri kupitia albamu yake ambayo anatarajia kuiachia, lakini ameweza kumpa support Alikiba kwa kuweza kumpost kupitia page zake za kijamii Instagram kule, akaandika kwenye Insta story, akapost ile cover ya ile albamu ya Alikiba Only One King, alafu akaweka location yuko Los Angeles, California, akaandika big tune, alafu akaweka kimoji cha King. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunamsikiliza King. E bana, tunakubali support kama hizi ndo tunazipenda, movement kama hizi si ndo tunazikubali. Tunapenda movement za wasanii, tunapenda support mbalimbali za wasanii, tuone wakisapotiana. This is what we need. Hatutaki tuone bifu ambazo hazina maana, no. Tunataka tuone support kutoka kwa wasanii kwenda kwa msanii mwingine. Sisi tuna enjoy na tunafurahi kabisa. Nikasema ni share na wewe story kwa sababu ni moja kati ya story ambayo iko popping sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja ameweka attention kwa hicho ambacho ameweza kukifanya Harmonize katika Alikiba na ujio huo wa albamu yake. Ameweza kuonyesha support na ameweza kuandika haya na kukubali kwamba ni kweli is the only one king. Na Harmonize hajaanza leo, ana appreciate movement nyingi sana za Alikiba since and since and since. Mi ni entertainer wako DJ Dodo. Hakikisha una subscribe na turn on notification. Bye bye.